Wananifahamu, maana niliwahi kufanya mikutano Goma. Na ile ajali aliyopata baba yao, akaambiwa na madaktari ya kwamba yeye atatembelea wheelchair maisha yake yote yaliyobaki, kwa sababu ya jinsi ajali ilivyokuwa na hali yake ilivyokuwa. Na watoto wake hao wakapeleka habari kwa baba yao ya kwamba Heri Mhando yuko hapa mjini na tumeweka jina lako kwenye boksi la maombi ili upone, na Heri Mhando anakuombea. Siku moja nikiwa pale bado, mapasta wakanipeleka nyumbani kwa huyu profesa daktari. Kabla hatujaomba wakaniambia tuna ushuhuda, baba yetu alikuwa katika hali hii, aliambiwa atatembelea kwa wheelchair maisha yake yote, uwezekano wa kupona haupo. Tukamwambia tunakuombea, Heri Mhando anakuombea ili muujiza ufanyike, na Heri Mhando amesema utapona. Ndani ya siku chache baba akapiga simu akasema, nina habari njema kwenu. Jana, kuanzia jana usiku nimetembea. Madaktari wameshangaa, maana unabii wao haukutimia. Nimetembea. Sasa mwaka huu uliopita nilikuwa nafanya mkutano katika jiji lingine huko Kongo, West Congo. Nikawa nimepitia Kinshasa. Yule profesa waliposikia na mke wake wakampigia baba yao kwamba Heri Mhando atapitia Kinshasa. Akasafiri kwa ndege kutoka Goma, akasema lazima Heri Mhando anione kwa macho. Aliletwa mpaka hotelini kwangu akitembea kwa miguu yake. Huu ni ushuhuda tu mdogo wa kuwaambia marafiki zako waje. Gossiping the gospel, kusengenya injili. Ukiwaambia watu 15 juu ya huu mkutano, at least 10 watakuja, na wakija wote tutawabatiza. Sikia, wote tutawabatiza, maana watapokea miujiza yao. Kwa hiyo kesho nawategemea ninyi wote, usije peke yako hapa. Usipopata watu wa kualika usije. Nimesema nini? Usije, huna faida. Huna faida kwako mwenyewe na huna faida kwa Yesu. Yani, I want all of you to be serious. Seriously involved. Maana kuna, hebu niwaambie, hapa campus tu kuna watu wengi wakiambiwa habari hizi njema watakuja. Tatizo ni watu wasio na midomo ya kunena habari njema. Kama umenielewa, sema pastor, nimekuelewa. Kama umenielewa, inua mkono wako juu. Basi kwa faida ya wale ambao jana hawakuwepo, niliwaambia bado hili box halijanifurahisha ila maombi. Yule rafiki yangu anayelitengeneza yuko wapi?
Yangu aliyelitengeneza leo yuko wapi? Bwana, hebu njoo bwana, hebu njoo kidogo. Njoo kidogo. Sasa hukunielewa, hili boksi ni zuri lakini ni kadogo. It's beautiful. Beautified. Lakini kadogo. Hata zawadi huwezi kuweka humo ndani. Mimi ukiniletea kazawadi kwenye haka, nitadhani tu umeniletea saa. Sio zawadi ya maana. Kwa hiyo nataka kubwa kubwa kubwa. At least 3 times bigger. Umenielewa eh? Bwana, kama umenielewa inua mkono juu. Haleluya. Nataka utengeneze lingine kesho liwe hapa. Na nilikwambia kama utapungukiwa na mihela, nitakupa namba yangu ya simu nikurushie ili liwe kubwa kubwa, ili hata anayeliona aseme napeleka maombi yangu pale. Bwana asifiwe. Bwana, si utafanya hivyo kesho? Shukuru sana. Basi rudi, lakini kwa leo iache tu hapa. Kwa wale ambao mmekuja kwa mara ya kwanza, nilisema ya kwamba kila mmoja wenu nataka apokee miujiza ya mwaka mpya. Miujiza ya mwaka mpya.
Amina.
Bado nina tatizo lile, watu wanaosema amina siwe. Miujiza ya mwaka mpya.
Amina.
Na nataka upokee miujiza isiyopungua 20 minimum. Na nilisema uandike barua mbili, moja kwa ajili yako mwenyewe na moja kwa ajili ya wengine. 10 miracles of your choice kwa ajili yako mwenyewe na miujiza 10 kwa ajili ya wengine. Nami nataka nikuambie yote utaipata. Kwa hiyo usiku wa leo omba sana Bwana akupe maono. Maana nimeona watu wengi wanaleta barua zao hapa, lakini maombi yao ni vitu vidogo vidogo ambavyo havina faida. Very small prayer items, sio quality. Yaani nataka uandike vitu ambavyo vikitokea the world, dunia haitabaki ilivyo kwa sababu ya maombi yako. Andika vitu. Kama unategemea kuwa mfanya biashara siku moja, andika ya kwamba unataka kuajiri watu 10,000. Umenisikia eh? Watu 10,000. 10,000 people. Kama unataka kuwa mfanya biashara, not an ordinary business person. Kuna dada mmoja ndiye the richest woman duniani. Hivi hebu niulize wasichana, wasichana wote simameni, wanawake. Naposema wasichana na maana wanawake, hata walioolewa. Hebu niwaulize, je, mnafahamu mwanamke tajiri kuliko wote duniani? Kama unamfahamu jina lake, inua mkono, maana wewe utakuwa tajiri. Kama hufahamu, keti.
Aliyesimama? Kuna aliyesimama? Basi hebu niwaambie, wengi wenu inaelekea mna simu zisizo na maana. Kuna visimu duniani ambavyo havina faida, vile visimu vidogo vidogo havina faida. Mlio na vile visimu nitaviombea kuanzia leo vianguke chooni, na Bwana atakupa simu nyingine. Na Bwana atakupa simu nyingine.
Amina.
Maana hicho ninachokisema, ukienda tu kwa Google ukiandika mwanamke tajiri kuliko wote duniani, jina lake linakuja. Yaani simu ambazo hazina faida ni zile ambazo huwezi kuiuliza swali ikajibu. Hebu wanaume simameni. Niambieni mwanamume aliye tajiri kuliko wote duniani. Kama unamfahamu baki kusimama, kama humfahamu keti chini. Kama humfahamu keti chini. Ninyi mliosimama nitakuuliza sasa hivi, je, unamfahamu? Hebu nione mliosimama. Basi ninyi nawapongeza, mnamfahamu. Ketini. Mwanamke tajiri kuliko wote anaitwa Bettencourt Meyers. Bettencourt Meyers. Utamuona tu kwa Google. Huyu mama yuko Paris. Ameajiri watu zaidi ya 80,000. Mwapa kazi. Zaidi ya 80,000. Na tajiri namba 2 duniani, wale mnaomfahamu, naye anaishi Paris. Yeye ameajiri watu zaidi ya 170,000. Sasa ninyi mtawazidi hao wote.
Amen.
Pigeni kelele. Ninyi mtawazidi hao wote.
Amina.
Kuanzia leo andika maombi 10 kwa ajili yako na 10 kwa ajili ya wengine. Na yote kabla sijaondoka, Bwana atakuwa amekupatia yote. Naandika na miujiza mingine, na nitakuombea kuanzia usiku wa leo, nitakuombea. Sasa jina la Bwana libarikiwe. Leo nitahubiri kahubiri karefu kidogo. Kama unatakuwa na shughuli nyingi, ondoka kimya kimya. Nitahubiri kahubiri karefu kidogo, lakini kama ana. Lakini kama ana.
Amina.
You cannot afford to live. Kama ana. Lakini hebu kabla sijaanza kuhubiri kahubiri yako, niwaambieni tu kwamba nina habari njema kwenu. Tutakuwa na ubatizo mkubwa sana Jumamosi, na nimeshaona watu tutakaowabatiza hapa wengi. Nimeshaona watu. Nataka nikuambie wewe, ukibatizwa tu, hii miujiza yote niliyokutamkia, ukitoka ndani ya maji unatoka na miujiza yako.
Na nitabatiza wale ambao walikuwa hawajabatizwa, kubatizwa maji mengi. Nitawabatiza pia vile vile wale ambao walikuwa wamebatizwa zamani lakini wakapoteza ushirika wao. Nitawaombea wale ambao walikuwa wamebatizwa wakiwa wadogo sana, lakini baadaye hawakuona moto ubatizo wao, hawakukutana miujiza inayowaamsha kubaki na moto.
Huyo ni Pastor.
Nitawabatiza vile vile marafiki wa Wasabato wote, marafiki wa Wasabato nitawabatiza. Nitawabatiza wale ambao tutakuwa na ubatizo mkubwa kubwa. Nami nataka ni kila mmoja auombee ubatizo huo na kuwaombea wale watakaobatizwa. Na hebu nione wazee wa kanisa simameni. Wazee wa kanisa wote simameni. Wazee wa kanisa wote simameni. Pastor, wazee wako wapi? Haya, viongozi wa huduma simameni. Na makatibu wa huduma simameni. Haya, makarani wa kanisa wasimame. Safi sana, safi sana. Basi karani wa kanisa utaniandalia karatasi kwa ajili ya wale wanaokwenda kubatizwa. Mwishowe watachukua karatasi kutoka kwako ili niwe na majina, nianze kuwaombea miujiza yao isiwe ya kawaida.
Ndio. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutakuwa na ubatizo mkubwa.
Kweli.
Basi jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kristo wa neema. Kuna wimbo unaweza Kristo wa neema yote, eh? Mwimbaji yuko wapi? Njoo hapa. Priorities of faith. Vipaumbele vya imani. Na nina fungu moja tu nitakalowasomea jioni ya leo.
Marko 6
6
30 hadi
30 hadi 32. Nitasoma. Na mitume wakakusanyika mbele za Yesu, wakampa habari za mambo yote walioyafanya na mambo yote walioyafundisha. 31. Yesu akawaambia, njoni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu hii ni habari njema sana. Vipaumbele vya imani. Hawa wanafunzi, they were serious. They were serious. Wakawa wametumwa kazi kama mimi nilivyowatuma kazi leo. Wote nimewatuma kazi. Everybody. Everybody is involved. Nimewatuma kazi. Na wakaenda na wakaifanya vizuri sana. Baada ya hapo Biblia inasema wakarudi, wakampa Yesu taarifa na mambo yote walioyafanya. Na Yesu akawatia moyo.
Maana kwa kweli walikuja watu wengi. Wengi. Beyond imagination. Walikuja watu wengi. Mpaka hawakuwa na nafasi hata mahali pa kula. Nafasi hata wakati wa kula. Yesu akawaambia, sasa kwa kuwa mmefanya kazi nzuri na habari njema kwenu, na wachukua kwa likizo. Nataka muje mkapumzike, mwende mahali ambapo hakuna watu, mkapumzike, mkapumzike, mkatulie, mkapumzike mahali faragha. Njooni ninyi pekee yenu, mwende mahali pa faragha, niwapeleke mahali pa faragha, mkapumzike, mkale chakula. Stand still, mahali pa kutulia, tulieni mkapumzike, maana mmefanya kazi njema. Sasa nataka nichukue hilo somo tu peke yake hilo, niwaambie juu ya vipaumbele. Yesu anatutegemea ninyi. Baada ya kufanya kazi njema sana niliyowatuma kuifanya, hamtabaki mlivyo milele, hamtabaki mahali mlivyo milele. Yesu atawachukua from where you are, from where you are, atawachukua kwenye level tofauti, to a different, powerful, different level of life. Whoever you are. Kwa njia nyingine nataka nikuandae psychologically prepared to go to a different level. Where you are now is not your final destination. Ambia nisikie. Where you are now is not your final destination. The best days are yet to come. Yajayo yanafurahisha. Yajayo yanafurahisha. Mahali ulipo leo sipo, jiandae. Wale mliokuwepo jana niliwaambia mambo utakayoyaandika kwenye ile karatasi yako ile utakayoweka hapa yawe mambo yale ambayo utaendelea kuyashangilia kwa miaka 70 ijayo. For the next 70 years. Inaitwa celebration. Celebration. You will celebrate those miracles for the next 70 years. Non-stop. Kwa miaka 70 ijayo. Miujiza inayokuja maishani mwako. Nataka Bwana aanze kukutengenezea mazingira ya celebration. Kushangilia kwa miaka 70 ijayo. Miujiza 10 nataka kuombea. Lakini ukitii haya ninayokuambia hapa, kuniletea watu 15. Kuniletea watu 15.
Amina.
Nialikie marafiki zako. Marafiki Wasabato na wasio Wasabato. Wasabato na wasio Wasabato. Wasabato na wasio Wasabato.
Amina.
Hujanielewa. Wasabato na wasio Wasabato.
Amina.
Nialikie wote. Wasabato na wasio Wasabato. Make sure they are here. Kuanzia kesho. Waambie na mimi nitakuwa pamoja na ninyi hapa kwa siku zote mpaka siku 10 zimalizike. Mpaka tarehe 20 nitakuwa pamoja na ninyi hapa. Mpaka tarehe 20 kukuombea baraka. Yesu akawaambia, njoni mtulie, come and rest. Stand still. Sasa niwaambie siri.
Kuja kupumzika, watu wengi hawajui maana yake. Maana yake ni kutulia na Yesu. Kutulia na Yesu. Watu wengi hawana utulivu na Yesu. They are so busy na vitu visivyo na maana, visivyoleta faida. Hawana muda na Mungu. Vitu visivyo na faida. Watu wote, naposema watu wote, young and old, wanashughulika na vitu ambavyo haviwaletei faida. Kuna wengi ambao wana simu, wengine simu janja, wanachati usiku wote mpaka saa 7 za usiku wanachati. Tena na chati na watu wasio na faida, very profitable people. Chati na kucheka cheka na watu wasio na faida, ambao kwa kweli kama we ni mmoja wa wale wanaochati na watu wasio na faida, acha, futa simu zao na majina yao, maana hawakuletei faida, hawakuletei faida. Unachati na mtu ambaye hata hajakuambia atakuoa, hajawahi kukuambia atakuoa, lakini anakuambia tu chat. Unamuuliza, je, mwisho wa huku chat ni nini? Anakuambia tutaona huko mbele kwa mbele. Hakuambia atakuoa, lakini mna chat for hours, chat, lakini wala hajakuambia kwamba atakuoa. How can you waste your time? Wasting your time with the unprofitable people, with the people with no objectives in life, no objectives in life, wala malengo. Alafu tena sio mcha Mungu, hata akikuoa hiyo ndoa haitasimama. Anakuambia nakupenda, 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 lakini hampendi Yesu. Kama mtu yote anakuambia anakupenda na hampendi Yesu, hakupendi. Upendo huo ni fake. Achana naye. Mtu asiyempenda Yesu anakuambia nakupenda, nakupenda sana. Unamuuliza unampenda Yesu? Anacheka tu, anacheka tu. Kama hampendi Yesu, mtu yeyote asiyempenda Yesu, hata akikuoa, ndoa yenu siku ya honeymoon, honeymoon kabla haijamalizika mmeanza kugombana. Huyo mtu namtaka hapa kwenye mkutano, nimempenda sana. Huyo mtu anayesema waponye, namtaka kwenye mkutano. Huyo atakuwa mwenzangu kazini, ana mzigo, mzigo mtakatifu. Huyo mtu huyo kwa kweli namtaka, ana mzigo nilio nao. Huyo atabarikiwa. Tena huyo mtu namtangazia atakuwa tajiri sana, atakuwa tajiri sana, na atamzidi Bill Gates, atamzidi Elon Musk. Na huyo wa pili naye. Sasa ninachowaambia ni hiki: fanya vitu ambavyo ni profitable. Sasa utaniuliza, lakini pastor, una maana gani resting a while na kufanya vitu vya faida?
Vya faida hivyo ni nini? Nikuambie, ina maana ya kwamba unafanya vitu ambavyo vitakuletea faida maishani. Na cha kwanza, spending time with God. Quality time na Mungu. Mimi nikichati na chati na neno la Bwana, na chati na Yesu. Jamani, na chati na Yesu. Jamani, na chati na Yesu. Mimi nilikuwa kama Yesu. Mimi ni kama Yesu. Kama Yesu. Yesu alikuwa anaamka kabla ya saa 9 na anatumia masaa 3 na baba yake. Na mimi nafanya hivi hivi. Naamka saa 9 kasorobo. Seti simu yangu. Na nahakikisha natumia masaa 2 au 3 asubuhi mapema na Yesu, nikisoma neno la Mungu na kuomba na kuwaombea baraka.
Amina.
Na kuwaombea baraka.
Amina.
Kuanzia saa 9 mpaka asubuhi, nikiwa na neno la Mungu, nasoma Biblia, nawaombea maelfu ya watu wakiwepo na ninyi pia, ya kwamba ninyi ambao tunakutana na ninyi maisha yenu yageuke forever.
Amina. Amina.
Kwa kitia mambo yote. Natumia masaa 3 nikichati na Yesu kwa neno lake na kuwaombea watu na kukuombea na wewe. Na mimi hata ukiniona hapa nimefunga. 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 Na nitaendelea kufunga kwa siku zote 10 hizi. Nakula tu mlo laini nikirudi nyumbani, nikiwaombea. Chatting na Yesu. Chatting na Yesu. Quality, tunaita quality time na neno la Bwana. Wengi wetu, kuna watu wengi hapa ambao hawana Biblia. Wanao Biblia lakini kwenye simu. Nataka uwe na Biblia yako, isome yote. Mimi kabla ya Christmas nilianza kuisoma Biblia nikaimaliza juzi. Nilimaliza Biblia ndani ya siku 20, kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Chatting na neno la Bwana. Na mimi nawatieni moyo na nina lengo mwaka huu. I have a dream kwamba mwaka huu nisome Biblia yote zaidi ya mara 10. Chatting na neno la Bwana. You can never remain the same. Kwa hiyo ni kutulia na Yesu, resting in Jesus. Nami nawaombea baraka. Jamani, nawaombea baraka.
Amina.
Jamani, nawaombea baraka.
Amina.
Nataka niwaambie wasichana mlioko hapa, kama kuna mvulana anayetaka kukuoa, muulize, unayo Biblia? Kama hana Biblia, futa jina lake. Je, unaamka saa ngapi? Akikuambia anaamka baada ya saa 11, futa jina lake. Maana watu wa maana duniani wanaamka masaa several before 5 AM. Wote walio wa maana duniani, hata yule tajiri mkuu Tanzania, yeye anaamka saa 9. Eleze, tajiri mkuu anaamka saa 9 na anabaki akikonekti na Mungu na kukonekti na watu wa maana mpaka asubuhi. Watu wanaolala sana hawana faida. Yeyote anayelala mpaka saa 11 hana faida duniani, hana faida. Wewe.
Peleleza watu wa maana duniani ambao wamefanikiwa sana duniani wanaamka kabla saa, na wengi wao ni wale wanaoamka saa 9, hayo masaa kuanzia saa 9 na kuendelea. They spend quality time with God, quality time with the people, the right people duniani, quality time na neno la Bwana na kuombea baraka. Na kuombea baraka.
Amina.
Jamani, na kuombea baraka.
Amina.
Na nitaendelea kukupa siri hizi siku hizi 10, maana nimeamua kukubariki. Wangapi ambao nasema, Pastor, kuanzia leo nataka Bwana ageuze maisha yangu milele. Kama unataka huo muujiza, inua mkono wako juu. Simama pale mahali ulipo.